Kutoka Pwani wametaka uchaguzi mkamilifu kufanywa kuhusiana na mlipuko wa kitoa machozi katika uwanja wa Gusii hapo jana. Viongozi hao wanataka vitengo vya usalama kuimarisha usalama katika mikutano ya hadhara hasa kwa wanawake ili kuendesha kampeni zao kwa urahisi. Na mtazamaji, kwa hivi sasa tuungane naye Bwana Francis Mtalaki atufahamishe hao viongozi wa ODM Mombasa ambao wanazungumzia hilo ni kina nani, na labda pengine kuna visa kama hivyo vimeweza kushuhudiwa vya utovu wa usalama kaunti hiyo ya Mombasa, au ni kwa sababu ya tukio la jana wanataka tahadhari ipewe kipaumbele.
Naam, Rashid, mengi ni kuhusiana na tukio la hapo jana, na waliokongamana hapa ni wagombea nyadhifa mbalimbali pwani nzima, si kaunti tu ya Mombasa ila kaunti zote sita za pwani, tukiwa hapa katika makao makuu ya mrengo wa Azimio la Umoja, ambapo wanakutana kuja kujadili masuala ya wanawake, na hii leo wanasema kwamba tukio lililotokea hapo jana katika kaunti ya Kisii halipaswi kutokea tena, na pia wanahitaji usalama kwa baadhi ya wale ambao wanagombea nyadhifa mbalimbali, iwe ni ubunge, iwe ni useneta na nyadhifa zingine. Niweze kusema nao moja kwa moja, labda tuanze nawe hapo, tuambie, songa hapa karibu, alafu tuambie jina lako, alafu tuambie labda tukio la hapo jana mna yapi kuhusiana na hilo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Hamida Nur, mimi natoka hapa Pwani Mombasa, lakini mimi ni CEO na Warembo na Raila Coast Chapter. Ile tukio jana tuliona hapo Kisii hatukufurahia kwa sababu wamama sisi tunataka tupate security. Wamama sasa hii tunachukua nadhifa za juu ambayo sasa hivi ndio tunataka kuingia kwa serikali. Lakini tukio jana ambayo imetokea huko Kisii imetukera sana. Tunaomba serikali itupatie security kwa sababu sasa hivi tunagombea viti mbalimbali. Na sasa hivi mimi niko na wenzangu kutoka eneo ya Coast ambayo ni Warembo na Raila ambayo wanagombea viti mbalimbali. Niko na mwenzangu hapa Women Rep wa Taita, nataka kumkaribisha awaambie mengi sana. Asante.
Labda kama mwanamke mkiwa kwenye kampeni, changamoto ni zipi?
Asante sana. Jina naitwa Catherine Mashame, Woman Rep Taita Taveta County, ticket ya ODM. Sisi kama wanawake tukiingia pale nyanjani kutafuta zile kura, alafu tuone matukio kama yale ambayo yalitokea pale Kisii, ni jambo ambalo linatia wasiwasi sana, kwa sababu security, tunafaa tupewe security na polisi na Azimio la Umoja, wanawake wote ambao wanagombania viti, wanagombea hivi viti, kwa sababu tutakapofika pale kuna wapinzani na tunakutana na wenzetu wanaume. Ukiona mimi ni kijana, kwa hivyo ukifika pale mbele utapatana pia na wazee. Sasa kama hakuna security, ambapo tunaona Mheshimiwa Martha Karua jana ambaye ndo na First Lady wanafanywa mambo kama yale, yule MCA wa kule ndani ndani, yule mbololo pale atafanya nini? Kwa hivyo zile changamoto tunakumbana nazo ni kama unaiona nationally hivyo, hata vijijini ni vile vile. Kwa hivyo sisi kama Warembo na Raila Coast Chapter tunaomba tupewe ulinzi, kina mama wapewe ulinzi, vijana, wanawake. Vurugu zikipatikana kama hizo, sana sana huwa zina affect nani? Kina mama na watoto. Kwa hivyo hizo ndo changamoto ambazo tunakumbana nazo, na tunaomba ulinzi mkali sana, na hilo tukio la jana liangaziwe kwa makini.
Asante, acha tumpate mwenzako pia tuambie hapa, labda afisa mmoja tayari amekwisha kamatwa, kuna haja ya uchunguzi zaidi?
Kwanza zaidi majina ni Hope Mwanyuma, nagombea kama Deputy Governor wa Taita Taveta County. Kweli afisa ameshikwa tayari, amewekwa ndani, lakini lazima uchunguzi ufanyike. Kabla ya hilo tukio kutokea, tuliona katika vyombo vya habari tofauti tofauti kwamba wamama waliokuwa wanapanga mkutano huo tayari waliweza kugusia neno hilo kwamba wanahitaji ulinzi, na wanawaeleza kwamba wale ambao wanawashuku kuwa wana uwezekano wa kuja kuleta vurugu kwamba wasifanye hivyo, lakini vile vile mambo yalitokea, kumaanisha ni kitu kilikuwa kishapangwa. Kwa hivyo uchunguzi ufanyike ili kila mtu ambaye aliyehusika na hayo maneno, kila mtu ambaye husika na vurugu hizo aweze kukamatwa, kushtakiwa, na ili aweze kufata mkondo wa sheria ukafate kufanya kazi.
Upande wa usalama mmeridhika na jitihada zinazofanywa na upande wa serikali na usalama?
Sio hivyo sana. Kama Tukiangalia especially huku nyanjani, katika hali mashinani, bado mambo si mazuri. Kila siku tunapata vitisho hapa na kule, hata vingine vinakuja katika njia ya mtandao kwamba watu wanatishiwa na wapinzani wao, na usalama si mzuri sana. Tuko katika hali ya siasa na saizi tunapoelekea karibu na uchaguzi zaidi, serikali inafaa kuangazia sana usalama wa wagombea na wadogo zao na pia wale ambao wako karibu na wagombeaji. Yes.
Asante. Songa hapa kidogo, tuambie labda maoni yako kuhusiana na yale yaliyotokea jana, na kama mwanamke ulio kwenye siasa, wanawake wapo na nafasi sawa endapo wanapokuwa wanafanya kampeni zao?
Asante sana. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Anisa Hope Mwakio, National Organizing Secretary, Orange Women Democrats League. Nataka niseme ni kwamba katiba imepeana nafasi kwa kina mama, lakini ku actualize ile iko katika katiba imekuwa ni ngumu. The male dominated society is really trying to put these women down, na hii ni kitu tunakipinga kwa vikali sana, na nasikitika kwamba walinda sheria ama wale ambao wanatakana kupeana ulinzi kwa wananchi ndio hao hao wavunjaji, kwa sababu first suspect ni mwanamume. So what does that tell you? Ni kwamba this space is still denying that woman, a Kenyan woman, her rightful and constitutional place. Kwa hivyo tunasema tukio hili tumelishutumu vikali sana, na hatua kali ichukuliwe kwa yule ambaye tayari ashatajika, na justice has to be served.
Asante. Wewe hatueleze labda matarajio yenu kama wanawake mnapoelekea kwa uchaguzi, maanake mnasema it is a male dominated field, lakini matarajio yenu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Helen Ngolo, Chair Lady Warembo na Raila Mombasa Chapter, Coast Region. Mimi kama mwakilishi wa wenzangu youth, wanawake na wanawake kwa jumla, yale matarajio tunatarajia, kila mtu ukienda kupanda kitu unatarajia mavuno. Kwa hivyo tunaomba tupate opportunity, yani nafasi nyingi na watukubali, maana sisi ni kama wao, watukubali, maanake hii miaka inayokwenda uongozi ni wa pati zote mbili, wa mama na wanaume, sote tuko na uwezo. Kwa hivyo wasituangalie kama wanawake, watupatie nafasi waone uwezo wetu. Nashukuru.
Asante sana. Naam, Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wagombea pamoja na wale ambao wanampigia debe kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, wakisema kwamba wanahitaji usalama hususan kwa wanawake na pia kuweza kuzua matumaini yao kuhusiana na uchaguzi mkuu, wakisema kwamba wakati huu wanahisi kwamba Wakenya wataweza kuwapa nafasi kuweza kuwahudumia katika uchaguzi wa mkuu wa Agosti 9 kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Msema ukweli ni Wakenya watawachagua au la. Rashid.